Kwanza karibuni katika banda la Mamlaka ya Serikali Mtandao. Kwa majina naitwa Subira Kaswaga, ni meneja mawasiliano Mamlaka ya Serikali Mtandao iGA. Tuko hapa Mbeya kama ilivyo katika taasisi nyingine, tunashiriki katika maonyesho ya siku ya wakulima ambapo kitaifa kwa mwaka huu 2023 yanafanyika katika jiji hili la Mbeya katika viwanja hivi ambavyo tulipo hivi sasa. Mamlaka ya Serikali Mtandao tumeona ni vema tushiriki katika maonyesho haya ili tuweze kutoa elimu kwa wananchi ambao watafika katika maonyesho haya, hususan katika banda letu la Mamlaka ya Serikali Mtandao, wapate kufahamu kuhusiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao, nini tunafanya na huduma gani ambazo sisi kama mamlaka tunazitoa. Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ambayo imepewa dhamana ya kusimamia matumizi ya TEHAMA katika taasisi za umma ili kuhakikisha TEHAMA inatumika vizuri na kwa usalama katika utendaji kazi wa taasisi za umma. Lakini pia kuhakikisha TEHAMA inatumika katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Lengo likiwa ni kuhakikisha mwananchi anaweza kupata huduma za serikali kidijitali mahali alipo ili kumpunguzia gharama au usumbufu pamoja na kuokoa muda wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata huduma hizo katika taasisi husika. Sasa katika kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Serikali Mtandao inahamasisha matumizi ya TEHAMA, kwa maana ili kuhakikisha dhana nzima serikali mtandao inakamilika. Tunaposema serikali mtandao tunamaanisha kwamba ni matumizi ya TEHAMA katika utendaji kazi wa taasisi za umma, lakini pia katika utoaji wa huduma za serikali kwa wananchi wake, wageni pamoja na wafanyabiashara. Sasa kwa mwaka huu 2023 tuna huduma mbalimbali ambazo tunazozitoa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Miongoni mwa huduma hizo ambazo tumekuja kuwaelezea wananchi wanaofika katika banda letu ni pamoja na mifumo mbalimbali. Mifumo hiyo ipo ambayo imetengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao, lakini pia ipo ambayo imetengenezwa kwa ushirikiano wa mamlaka na taasisi nyingine za umma.
Kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na katika baadhi ya mifumo ambayo tunaionyesha leo kwa tunatoa uelewa kwa wakulima na wananchi katika maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane yanayofanyika mjini Mbeya ni pamoja na mfumo wa Muvu. Mfumo wa huu ni mfumo ambao tumeutengeneza au tumeubuni kwa kushirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, ukilenga katika usimamizi wa vyama vya ushirika, lakini pia kuweza kuzisaidia zile SACCOS na AMCOS kuweza kutekeleza majukumu yake na kuleta tija kwa wanaushirika. Mfumo huu wa Muvu unaangazia maeneo mbalimbali ikiwemo uhamasishaji wa vyama, manake kuwashawishi wakulima na wanaushirika kujiunga na vyama hivi, lakini pia tunaangazia maeneo ya usajili ambapo wanaweza wakapatiwa leseni za kidigitali, lakini pia tunaangazia maeneo ya ukaguzi, ukaguzi ambao huwa unafanywa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba vile vyama vinatekeleza majukumu yake kulingana na katiba, lakini pia vinaweza vikaangalia na kulinda maslahi ya wanaoshirika. Lakini pia mfumo huu unaenda mbali zaidi kuangazia eneo la masoko. Tija kubwa ambayo tunaiona au tunaishuhudia katika usimikaji wa mifumo ya TEHAMA au utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao ni kupunguza muda wa utoaji wa ile huduma, lakini pia kuongeza uwazi, lakini pia kupunguza wizi, naweza nikatumia neno hilo, au udhulumu wa baadhi ya mali za wakulima katika vyama vyao. Tafiti ambao wanaangazia maeneo ya serikali mtandao basi wanakaribishwa katika kituo hiki, na pia tumeingia makubaliano na vyuo mbalimbali ikiwemo UDOM, IFM, Mzumbe na wengineo kuweza kuleta vijana katika kipindi kile cha mafunzo. Vijana huwa wanakuwa na kipindi wanaita kipindi cha field. Kwa tunapokea vijana ambao ni wabunifu wenye uwezo wa kuisaidia serikali kwenye maeneo mbalimbali, tunawajengea uwezo, lakini pia hata wanapomaliza vyuo bado huwa tunakuwa nao Ili kuhakikisha kwamba yale ambayo walianzisha labda hawakuweza kuyamaliza kulingana na muda, basi yanamalizika kwa wakati na zile bunifu zinakuwa na tija kwenye keria zao au kwenye maisha yao, lakini na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ni wasihi wananchi na vijana ambao ni wana mawazo ya ubunifu. Sio lazima wewe unajua kutengeneza mifumo ya TEHAMA. Hata kama una wazo ambalo unadhani linaweza kuwa na tija, aidha ni mwananchi au ni mwanafunzi, basi tunakukaribisha ututembelee katika kituo chetu ambacho kiko pale Dodoma kama nilivyosema, katika mazingira au majengo ya UDOM, ili sisi tuweze kuyapokea mawazo hayo na tuone ni kwa namna gani tunaweza kwa pamoja tukashirikiana ili kuweza kuleta tija kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla kwa kutumia matumizi ya TEHAMA.
Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume. Kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka. Kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume, kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.